Mungu alivyotuumba, ametuumba kwa njia ambazo anazijua yeye. Na wakati mwingine unaweza ukajiona kwamba tumeumbwa tu, lakini kila kitu ambacho Mungu ametuumba nacho kina kazi. Na alikuwa anajua hiki kitafanya kazi gani. Haleluya, haleluya. Kwenye kichwa chetu hiki tulichotengenezwa ndani kuna makorokoro mengi sana, lakini kuna sehemu Mungu ametengeneza ubongo. Bwana asifiwe. Sehemu ya kushoto ya ubongo nyuma, Mungu alitengeneza maalum kwa ajili ya uchambuzi wa mambo, kwa ajili ya kuweka vitu katika utaratibu mzuri, kwa ajili ya kufanya vitu viwe sawa. Na ndio maana jana ukasema kesho nitakwenda ibada, na kesho ibadani siendi ibada ya pili, nitakwenda ibada ya kwanza. Na nikienda ibada ya kwanza nitavaa kitenge. Au ibada ya kwanza nitavaa shati, sitavaa tai. Nitavaa koti na shati. Na koti langu nitakalovaa, nitavaa koti langu la kijivu na suruali nyeusi, au nitavaa shati la light blue. Sasa hayo yote hayo yanatengenezwa kwenye ubongo, sehemu ya nyuma kushoto. Haleluya. Na huko ndiko ambako mipango yote inatengenezeka vizuri. Kwa hiyo ukiona mipango haipangiki, yani haujui kesho utavaa nini. Kwa hiyo ukiamka asubuhi ndio unasema jamani, hivi leo utavaa nguo gani? Ah, ngoja nichukue nijaribishe. Unajaribisha, unaona ah, hii sio. Unajaribisha, unaona ah, hii sio. Basi ile sehemu ya nyuma ya ubongo ina shida ambayo inabidi tuifanyie maombi ili ikae sawa. Lakini kwa mtu mwingine anajua kabisa nitavaa kahereni kangu kale keupe hapa, kanatengeneza na kahapa nitavaa, au nitajifunika, nitafunga kilemba. Hivyo kwenye ubongo ile sehemu ya nyuma. Kwa maana hiyo Mungu alishatuumba, ametupatia kila kitu. Kazi ni sisi wenyewe tu kufanya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ule upande ule ukiwa hauko vizuri, basi unajua kuna shida. Ndio maana unaweza ukakosa mipango, unakosa taratibu, ili mambo mengine yaweze kuendelea mbele zaidi. Kama wewe ni mtu ambaye unashindwa kuwa na utaratibu maishani mwako, Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 11, Mtume Paulo akasema, nimesikia huko kwenu kuna watu wanaishi bila utaratibu, hawana kazi zao za kufanya, wanafanya mambo ya wengine. Hao sehemu zao za nyuma za ubongo zina shida.